Tuendelee kuwashukuru influencers wenzetu ambao tunaendelea kufanya kazi ya kuipeleka mbele Parimatch na uongozi mzima wa Parimatch. Wamekuja na kampeni hii nzuri ambayo itawawezesha Watanzania wanane kuelekea Dubai. Kipindi hiki cha wiki 8 hizo ni kipindi mwafaka kwa sababu ndio kipindi ambacho hali ya hewa ya Dubai ni nzuri zaidi katika mwaka mzima, na uzuri wake linakuwa bado halijaanza lile joto kali la June July. Kwa hiyo unaenda katika kipindi hiki kuanzia mwezi wa 5 hiyo mpaka mwezi wa 6 mwanzoni pale, kwenda kurefresh na kuenjoy. Huko zamani watu walikuwa na msemo wao, wanasema ukiishi duniani kama hujenda New York, kama hujenda London, kama hujenda Paris, wewe bado hujatoboa. Lakini siku hizi hahitaji miji yote hiyo. Wanasema kama hujenda Dubai, wewe bado hujasafiri. Dubai iko above kuliko sasa hivi New York, kwa maana ya infrastructure za kisasa, kwa maana ya utulivu, lakini ndio mji peke yake duniani ambao mimi nimefika mara kadhaa, naweza nikautolea ushuhuda. Unaweza ukasahau au ukadondosha hata simu yako, baada ya masaa machache yajayo wakakuletea ulipofikia. Ni mji ambao una security ya 100%, 110%. Ni mji ambao customer care inaanzia pale tu unaposhuka kwenye ndege. Ni mji bora hivi sasa duniani. Juzi walipata mafuriko, lakini umeona within 24 hours kama vile halikutokea jambo. Ile Mungu atunusuru, ingetokea huku kwetu ingekuwa ni balaa, na ingetokea nchi yoyote ile. Wenzetu wamejaliwa kuitengeneza nchi yao, na sijui, lakini nafahamu kwamba kama si wiki hizi za karibuni au zinazokaribia, wamefungua airport kubwa zaidi kuliko ya Dubai International Airport. Inaitwa Sheikh Mohammed Maktoum, iko eneo linaloitwa Jabal Ali. Kwa hiyo inawezekana washindi wetu wakawa ni miongoni mwa Watanzania wachache kutua kwenye moja ya airport itakayokuwa inapokea abiria wengi zaidi duniani. Sheikh Mohammed Maktoum International Airport najengwa maeneo ya nje kidogo, ndio Jabal Ali. Dubai is everything. Ukishiriki ukashinda utanielewa na kusudia nini. Dubai unapofika unaanza kuona kama uko tofauti na nchi nyingine zote ulizoenda. We nenda Zurura, nenda Johannesburg, nenda Washington, nenda Columbus, nenda kokote, lakini Dubai ndio kila kitu. Umeona picha za rafiki yangu mmoja juzi juzi hapa, ameenda Dubai, anatamba kweli, ni haki yake. Anaonyesha pale majengo, lakini kuna sio swala majengo tu. Dubai unaweza ukachukuliwa kutoka hotelini ukapelekwa kwenye madesert kule, hatari sana. Na hata nyinyi wanahabari wenzangu, shirikini. Ndugu yangu, nimeona wanahabari ambao nimeanza nao kazi, Levis, toka bado mimi mwandishi chipkizi. Namuona kakaangu Kaniki wa ITV. Bahati mbaya Kaniki kamera ile ile aliyoitumia wakati tunaanza kazi 2001 bado anaendelea kuitumia. Yani toka 2001 kamera yake hajabadilisha. Nyinyi tumieni kamera zenu toka 2001. Namuona Majuto. Majuto tumeanza naye kazi tukiwa wadogo mpaka sasa tunazeeka. Nimeona waandishi wengi hapa wakongwe wenzangu. Kwa hiyo nashukuru kwamba bado mpo katika fani hii, endeleeni kupush Parimatch, na nyinyi wenzangu influencers endeleeni. Naambia vijana, nilikuwa nasoma page ya Kiredio, anawahimiza vijana kuendelea kushirikiana Kuendelea kusapotiana kwa pamoja, sio mmoja mmoja. Nilikuwa nacheka, nimemwona ndugu yangu hapa wakati nakaribia kumuoa akatengeneza clip iliniudhi kweli, mimi na mke wangu. Akasema lakini bana tusimjibu huyu, kuna mahali tutakutana, inawezekana tukaja kushirikiana. Leo tuko pamoja eh? Lakini alitupiga kweli, hasa mke wangu, lakini mke wangu alisamea, akaambia tumsamee. Sasa leo tuko pamoja. Ukitaka kuona sisi binadamu tunatakiwa tuishi kwa kuweka akiba na kuendelea kushirikiana. Tena mimi ni balozi, yeye influencer, lakini bado ni mdogo wangu na nitaendelea kumsupport na nitampa dili nyingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwasisitize tuendelee kucheza na sisi tutaendelea kupost kwa kushirikiana na influencers wote, kuwapa taarifa za washindi wa kila wiki. Manager masoko amesema every Thursday tutakuwa tunawatangaza washindi na tutafanya hivyo, lakini pia kushiriki michezo tofauti tofauti inayochezwa na Parimatch. Asanteni sana, Mungu awabariki, all the best, thanks.